Hali ngumu ya uchumi ikizidi kukithiri nchini, baadhi ya wananchi wanaibua hisia mseto kuhusu maandalizi ya sikukuu ya Krismasi, wengi wao wakisema sherehe za mwaka huu zitakuwa tofauti sana na miaka nyingine. Hali hii ikizidi kuleta changamoto kwa wananchi wengi, baadhi ya wananchi wanasema wanajitahidi kubuni njia mbadala za kuandaa sherehe zao wakizingatia bajeti ndogo.
Ukicompare the last years, Christmas imekuwa celebrated vyema vizuri juu watu walikuwa na pesa iko hata saizi, lakini value ya dondo imeenda down. Last time ukiwa na like 1000, saizi is like uko na 500. So unaona hiyo value imeshuka. Ile shopping ungefanya na 5K, saizi unafanya na 10K, ni double.
Waliongeza kuwa mbali na maandalizi ya Krismasi, biashara zimezorota. Hapa mwanabiashara mmoja akieleza jinsi hali ya maisha imekuwa ngumu kumudu, akiongeza kuwa hali hiyo imewalazimu kupunguza mahitaji yao ya kimsingi kutokana na ukosefu wa pesa.
Gharama ya vyakula bado iko juu ukilinganisha na mapato, kwa sababu vile vitu zinaendelea kupanda, watu waongezewi mshahara, gharama ya maisha imepanda juu. Hali ya mafuta iko juu zaidi. Tukijaribu kupandisha fare, unapata bado watu wanaogopa juu hata katika mifuko yao hakuna pesa. Hali imekuwa ngumu zaidi.
Kuhusu usalama barabarani, meneja wa magari ya Natco Benson Masila anasema wameweka mikakati ya kudhibiti ajali barabarani huku wakitoa hamasisho kwa madereva wao kuhusu umuhimu wa kufuata sheria za barabara.
Kuwa madrivers wangu kama na Kisasako nimewaangisa ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anafaa kutumia pombe ama kutafuna ile miraa. Na kufika wa sasa tumefikia hatua ya kununua mpaka ile mashine ya Alcoblow. Kama ni mtu driver ambaye amefanya chochote kama kutumia mambo ya pombe, hiyo tumehakikisha ya kwamba tunamtest, alafu tukipata yeye ameonja ako na chembe chembe ama ako na sign ama dalili zozote kuhusu hiyo mambo ya pombe ama amelewa na chochote, tunamuondoa, tunachukua driver mwingine yule ako standby.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.